Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Asante.
Tunataka kujua kauli, mmepanga kuwashirikisha CUF katika jambo hili?
Kimsingi tunapanga kushirikisha makundi yote katika jamii ambayo yanakubaliana na rai ya kutaka tume huru, ya kutaka uchaguzi huu ufutwe, ya kutaka haya ambayo yameelezwa na viongozi, hizi hatua mbalimbali ziweze kutekelezwa. Kwa hivyo vuteni subira tu wanahabari na wananchi, pindi viongozi wakikamilisha majadiliano na mashauriano na makundi mengine, mtaelezwa ni makundi yapi ambayo yatashirikishwa katika huu mchakato mzima. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba jambo hili la kudai tume huru, jambo hili la kutaka uchaguzi ufutwe lina maslahi kwa vyama vingi vya upinzani na makundi mengine ya kijamii, vina maslahi kwa Watanzania walio wengi. Kwa hiyo vyama vyetu hivi vilivyoko kwenye ushirikiano vitashirikisha makundi yote kadiri ambavyo yatakuwa na utayari. Kwa ni vyema vile vile ukaenda kuwahoji wenzetu wa CUF kama wako na utayari wa kushiriki mchakato huu katika hatua zote, na sio CUF tu. Nendeni hata mkazihoji asasi za kiraia, taasisi mbalimbali. Tayari kumeshaonekana uvunjifu mkubwa wa kanuni na haki za kidemokrasia katika uchaguzi huu. Ni vyema kila ambaye yuko tayari kujitokeza ajitokeze hadharani, na ndio maana viongozi kwenye tamko hili wametoa mwito vile vile kwamba wametambua kuna baadhi ya viongozi wa dini wametoa kauli, kuna baadhi ya viongozi wa staff wametoa kauli, na vyama vimeomba vile vile yoyote mwingine ambaye anaona kwamba jambo hili linahitaji kauli yake aweze kutoa kauli na aweze kuchukua hatua ambazo zitawezesha haya ambayo vyama vimeomba, ikiwemo tume huru ya uchaguzi na uchaguzi kufutwa, yakatekelezwa, akafanya.
Mimi sijapata taarifa wala barua wala mwaliko wowote wa umoja huo wa chama ambao walisema kwamba wao hawana matatizo kutualika. Sasa ikiwa nani wana nia thabiti na tayari pana utaratibu huo, basi ningetegemea kwamba nitakuwa nimepata barua ama simu ya kualikwa. Nani mwenyekiti wake? Mwenyekiti wa huo umoja unajua?
Nadhani CHADEMA,
Unadhani CHADEMA? Mimi sijapata simu wala SMS kwamba pana shughuli yoyote. Kwa hiyo siwezi nikalijibu hilo. Nikipata simu, nikipata SMS, nikipata mwaliko, basi bila shaka nitakuwa na kuweza kulijibu swala hilo. Lakini
lakini uko tayari wakikuita?
sasa utajibuje? Uko tayari wa kukuita? Hata mwito wenyewe sijaupata. Sasa wewe ndio unaniletea mwito na wewe mwenyewe hujui nani mwenyekiti, unadhani labda mwenyekiti ni CHADEMA. Sasa nipate mwito, sasa nikujibu jambo ambalo unaweza kuja mwito ukawa uko katika utaratibu tofauti. Kwa hiyo mimi nikipata wito ule, sasa ule wito nitaujibu. Kuhusu swala la rais kutunukiwa shahada na chuo kikuu cha Dodoma, ni jambo jema wakiwa kama bodi ya chuo kikuu imeona kwamba imtunukie shahada ya heshima Dr. John Pombe Magufuli. Tayari ana PhD ya chemistry. Sasa kama unampa PhD ya utawala bora, inabidi niweze kupata vile vigezo, ni visome vigezo walivyovitumia kuweza kuona swala hili linakwendaje. Lakini kwa chuo kufanya maamuzi ya kwamba rais amekuwa anaongoza kwa muda huu, wanahitaji kumpa degree, kumpa shahada, ni jambo ambalo jambo la kawaida. Lakini pia ningekuwa kidogo na uwezo kidogo wa kufanya maamuzi kwamba tuko wanasiasa, tumekuwa katika shughuli hizi, tumevunjwa mikono na tunaendelea kupambana na demokrasia, na sisi wangetuona, wangejipa alau maarufu pia kwamba hata watu wa upinzani wanaweza kuwaona kuwa wana stahiki kupewa shahada hizi za heshima. Sasa inapokuwa kwamba unatoa tu shahada za heshima kwa watu walioko ndani ya serikali, inakuwa kidogo unajiwekea watu wanaanza kujiuliza. Kuna watu wengine Sio Lipumba, watu wengine tu ambao hawamo katika serikali, wako katika shughuli za upinzani, wametoa michango katika shughuli hizi za upinzani, basi na wao wanawatazama hawa na kuweza kuwapa shahada za heshima kwamba kwa mchango wao katika mapambano ya kujenga demokrasia. Sasa watu ambao wanafanya maamuzi Chuo Kikuu cha Dodoma, ni kamati za chuo na zimefanya utafiti na zimeona kwamba anastahiki Rais Magufuli kupewa shahada hiyo. Mimi siwezi kufanya kulipinga swala hili. Lakini pia nimeeleza hapa, nimeeleza takwimu za Benki ya Dunia au taarifa ya Benki ya Dunia kwamba takwimu zetu zinaonyesha kwamba uchumi 2018 umekuwa kwa 7%, lakini Benki ya Dunia wameeleza katika ripoti yao wao, baada ya kuona takwimu hizo zingine za makusanyo ya kodi, mishahara, bidhaa zilizoagizwa toka nchi za nje, bidhaa zilizouzwa nchi za nje, wao wanakadiria mwaka 2018 pato la taifa lilikuwa kwa 5.2%. Kuna tofauti. Sasa sio kwamba mimi natoa ripoti, na ndio Baraza Kuu likapendekeza wataalamu wa takwimu wa serikali wakae na wataalamu wa takwimu wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa kuweza kupitia namna takwimu zetu zinavyoandaliwa ili kuweza kuboresha ukusanyaji wa takwimu. Haya ndiyo ambayo nimeyaeleza kuhusu swala hili. Sikusema kwamba uchumi haukui, nimesema tu kwamba taarifa ya Benki ya Dunia inatofautiana na makadirio ambayo benki ya ama serikali kupitia taasisi ya takwimu National Bureau of Statistics waliotoa taarifa hiyo. Halafu pia wananchi wenyewe unapozungumza swala la vyuma vimekaza ni swala ambalo kila unapopita huko vijijini, mitaani, kila mmoja anasema vyuma vimekaza. Ukimwambia uchumi umekua, anasema uchumi umekua kwenye takwimu, haujakuwa kwenye mifuko yetu. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lipo na ni tatizo la kweli ambalo linahitaji liweze kupata majibu. Ni kweli kabisa, sisi tulijitoa rasmi kwenye uchaguzi huu, na tumejitoa rasmi kwa sababu tumetolewa kwenye uchaguzi. Maana ukiwa na wagombea zaidi ya 98% wametolewa kwenye uchaguzi, utashirikije kama hauna wagombea? Tunaongoza, nitoa mfano wa wilaya ya Liwale, tunaongoza, tulikuwa na madiwani katika kata 13. Tunaongoza halmashauri ya Liwale, tuna wenye viti 37 waliomaliza kipindi chao kati ya vijiji 76. Halafu naambiwa kwamba hauna wagombea, kwamba serikali wagombea wa CCM wamepita bila kupingwa. Utashirikije kwenye uchaguzi katika maeneo kama hayo? Halafu nilimsikia hata waziri, nilimsikia waziri wa TAMISEMI, naibu waziri, anasema kwamba katika mikoa mitatu ukiwemo mkoa wa Tanga, ambako tuna Tanga, jiji la Tanga, tuna mbunge, tuna madiwani, tuna wenye viti wa mitaa, wanasema kwamba wamepita bila kupinga. Watapitaje bila kupinga? Sasa matokeo yake ni kwamba kwa kweli sisi tuliondolewa. Baada ya kuwa tumeondolewa katika kugombea, tukawa hatuna namna bali kujitoa. Sasa swala la maandamano, kwa kawaida sisi tunapofanya maandamano, mwenyekiti wa taifa anatangaza maandamano. Mimi sijatangaza maandamano tarehe 24. Na tunapotangaza maandamano ni maandamano ambayo mimi mwenyewe kama mwenyekiti nasema wazi kuwa Nitayaongoza. Sijatangaza maandamano yoyote tarehe 24. Kama kuna ruma hiyo, hiyo ni ruma, hakuna mpango wa kufanya maandamano tarehe 24.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.